Eh, kwa hiyo hapa ndo humu ndani ndo kwako.
Eh, ndo kwangu, karibu.
Kwa hiyo humu kote, yani kote humu kote kwako.
Ndo kwangu, karibu. Maana wewe sikuelewi yani. Mbona unakuwa kama sio mwanaume mwanaume hivi?
Hamna, mimi hapa mbona mwanaume tu fresh, yani tu sema ndo hivyo yani. Na mashuka yote yako.
Acha hayo mashuka. Mimi kama unavyoniona hapa. Mimi huku ndani sina chochote. Kwa hiyo hapo umebakisha wewe tu na wewe utoe.
Nivue nguo.
Ndio.
Eti kwani mtu akiwa na chini ya umri wa miaka 17 anaruhusiwa kufanya mapenzi?
Sasa mbona miaka 17 anaruhusiwa? Sasa mbona?
Mimi hapa nimeuliza kwa sababu naona watu nasikia umri kunywa mapenzi umri chini ya miaka 17 ni marufuku.
Yaani kama mtoto hivi. Sasa unaongea mambo ya miaka 17, miaka 18 hapa ya nini bwana? Wewe hapo hauna miaka 18 wewe. Kwani ni kunywa mpenzi? Acha na mambo ya miaka 17 bwana. Wewe tufanye tu kilichotuleta hapa. Maana umekuwa unanisumbua sumbua wewe, eti nikikwamba hela na unaniambia mambo ya kuninani. Na mimi nilikuwa mwezini, sasa mwezini nimeshatoka. Ulikuwa unanisumbua sumbua unipi hela au sijui na wewe uko mwezini sijui ni sasa hivi mwezi wangu ushaisha. Nimekuja hapa tumalize shughuli ili na wewe unipe hizo hela, maana na mimi nimechoka. Unipe hizo hela na mimi umalize mambo yako, maisha yaendelee. Mimi mwezini sasa hivi nishatoka. Kwa hiyo wewe fanya shughuli. Usinifanye usinichanganye hapo.
Kwa hiyo wewe umeshatoka mwezini yani sasa hivi, kwa hiyo hauwezi kurudi tena mwezini.
Nirudi mwezini kufanya nini?
Si nimeuliza.
Wewe siku naombea kila siku nitoke mwezi sishatoka. Alafu sasa shughuli inakushinda tena.
Eti kwani akili na mali wewe hapo ukipewa unachagua ipi? Yaani kwenye akili na mali wewe hapo ukipewa unachagua nini?
Bwana usinichoshe. Sasa mbona akili na mali unaniuliza? Sasa mbona? Sikuelewi unajua.
Eh?
Sikuelewi.
Kwa eti humu ndani kwani hamna feni humu, yani feni yoyote tu ya kuzunguka hivi hamna?
Sasa feni ya nini? Sasa mbona? Sasa mbona unauliza mambo ya feni tena? Sasa mbona?
Mimi hapa nimeuliza feni, mimi hapa na utaaluma wa ufundi wa kutengeneza feni. Kwa hiyo kama kuna feni yoyote yani mbovu mbovu nipe tu, hata sasa hivi natengeneza vizuri tena inapona, inakuwa inazunguka, yani inazunguka kabisa hivi.
Yaani mkichosha nitakutoa nduki huko mpaka majirani wote watajua kama ulikuwemo umeshindwa kufanya shughuli. Bwana hebu sogea bwana.
Ngoja sasa, unalivutaje hivyo sasa? Ngoja. Usinivute sasa, unanivuta univute taratibu sasa.
Sasa si ndo taratibu ndo usogee sasa jamani.
Ngoja. Eti mama kaniachia maharage, kasema nichochee maharage. Nisikae mbali na nyumbani, nisikae mbali na maharage. Maharage ya soya magumu kuiva, maharage ya Mbeya.
Sasa mbona maharage? Sasa mbona?
Kwani mimi hapa jina langu halisi naitwa Koboya the Building Big Crazy from Lembe TZ.
Eh, kweli big crazy kwa vile TZ.
Eti nikachochee maharage.
Jesus is Lord.